Haleluya! Watu wengi wanalia, watu wengine wanaona mambo yameshindikana, hata wokovu kwao unakuwa ni mgumu. Anakuwepo kanisani kama hana furaha, kama mtu kalazimishwa vile, hata kusifu anasifu hivi. Yaani unaangalia huyu mtu hajui kile kitu ambacho Mungu amemweka ili aweze. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka angalia uzalishaji. Alipoweka kitu kwa Daudi aliangalia uzalishaji. Mafuta ikiwekwa kwako yanahitaji kuchemshwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mafuta yanatakiwa kuchemshwa kwa sababu yasipochemshwa mafuta yanaganda. Bwana Yesu asifiwe sana. Mafuta yameganda. Haleluya. Inawezekana huoni furaha kwenye maisha yako. Mafuta yameganda, nakwambia Mungu yupo mahali hapa ili aweze kuchemsha maisha yako. Changamka, changamka. Neema ya Mungu inakugusa maisha yako. Unaenda kuona wakati mwingine, wakati wa kuinuliwa, maana mkono wa Bwana upo juu yako sasa, ili aweze kukuinua, ili aweze kukuchangamsha, akupe furaha ya Kristo. Furaha ya Kristo ikawe timilifu kwenye maisha yako. Utatembea ukimshangilia Bwana. Daudi alimshangilia Bwana akisema, mimi nitakutukuza mwana Bwana wa majeshi. Hii inalipa. Kumwabudu Bwana inalipa, kumtukuza Bwana inalipa. Mwana Bwana haniachi bure, ananitambulisha juu ya mataifa, ananiheshimisha juu ya mataifa. Wale walionibeza, oh, nikimwabudu Bwana nuru ya Kristo inaangaza. Oh, wanakimbia, giza linatawanyika. Asante Mungu mwenye nguvu, hadi mwabudu. Haleluya.